Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana katika makala ya Haba na Haba. Tunaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kuna masuala ya wajibu wa kufanya kazi. Sheria kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania inatutaka kufanya kazi masaa 9 kwa siku.
Kuna msemo usemao muda ni mali, unaweza kuupa thamani uipendayo, iwe kubwa, ya kawaida au ndogo.
Sometimes tunakuja na shilingi 2000, tunapata shilingi 10,000, 18,000 mpaka 20, au sio?
Utafiti wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS umebaini kwamba asilimia 71 ya muda wa Tanzania unatumika katika mambo yasiyozalisha. Sasa leo Haba na Haba inahoji chanzo chake ni nini?
Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785 236 938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, licha ya kubaini asilimia 71 ya muda wa Tanzania kutumika katika mambo yasiyozalisha, matumizi ya mitandao ya kijamii, kupiga soga, kulala na starehe ni miongoni mwa mambo yanayotajwa kuwapotezea muda mwingi wa Tanzania wengi na kuleta hofu ya mustakabali wa taifa.
Na hii ndiyo sababu kubwa ya kukuletea hoja leo, ili kukupa uelewa zaidi kuhusu jambo hili katika mwelekeo wa kulipa uzito na kutafuta njia ya kulikabili. Hapa studioni mimi ni Yusuf Mazimu na nitakuwa hapa na mwenzangu Halima Kasim ambaye yupo hapa kwa niaba Mary Gotti Richard aliyekwenda likizo. Halima, karibu sana.
Asante sana Yusuf.
Niwaombe wakuu wa mikoa mkasimamie katika maeneo yenu, watu wetu wafanye kazi, hasa vijana. Haiwezekani katika nchi hii kijana unamkuta anacheza pool saa 2 saa 3, halafu walioko mashambani ni wazee na wakina mama. Watanzania wafanye kazi.
Hii ni sehemu ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuwaapisha wakuu wa mikoa 25 mwezi Machi mwaka huu.
Hotuba hii inasisitiza vijana kufanya kazi, pengine baada ya kuona wengi wao wanatumia muda mwingi kwa mambo ambayo hayazalishi.
Sasa kukupa picha ya namna baadhi ya Watanzania wanavyotumia muda wao, mwenzangu Yusuf Mazimu yeye amekutana na mmoja wa vijana jijini Dar es Salaam anayefanya shughuli zisizo rasmi na kutumia muda mwingi kufanya shughuli hizo zilizo na ukakasi kwenye uzalishaji, na jambo hilo halimsumbui.
Hizi ni shangwe kwenye moja ya maeneo ya michezo ya kubahatisha katika jiji la Dar es Salaam, maarufu kama mchezo wa kubeti. Mamia ya vijana huja hapa kila siku.
Sometimes tunakuja na shilingi 2000, tunapata shilingi 10,000, lakini siku ikiwa ngumu unaweza ukaja ukabeti ukaambulia patupu, lakini mwisho wa siku ukatulia hapo ukaangalia tu mechi ili kuburudika.
Huyu ni Moses, kijana wa miaka 31 anayetumia karibu robo tatu ya muda wake kwa wiki kuwa hapa, na kuhusu hilo anasema haoni tatizo.
Kwa upande wa muda, muda sio issue sana. Sometimes ukatenga masaa yako mawili matatu ya kwenda kukaa sehemu kwenda kutengeneza hela, kwa mfano kama hivyo kwenye kubeti, au sio bwana, au pale maskani kwenda kusikilizia dili, haichukui muda mrefu, labda masaa mawili matatu tu ya kusikilizia.
Hata nusu saa na kutosha ya kutengeneza pesa.
Hata nusu saa, hadi robo saa, kwa sababu kwenye kubeti sometimes tuna beti goli tu. Unaotea hata penalti au mchezaji gani anacheza faulo, au sio bwana, atapigwa kadi nyekundu, unachukua hela hapo hapo.
Lakini mama watoto wa Moses haoni shida kwa Moses kutumia muda wake mwingi kutozalisha, kwa kuwa maisha yanaenda na familia ina furaha.
Tunasomesha watoto wetu, tunapata riziki, tunakula, tumeshazoea.
Ni mwenzangu Yusuf Mazimu, lakini rejea hapa studio ambapo tuna wageni. Tunaye James Mlali ambaye ni mshauri wa maendeleo na mwanasaikolojia kutoka shirika la Health Promotion Tanzania. Tunaye Joshua Mnonjela, mchumi kutoka shirika la Redesa na mkurugenzi wa mradi wa kupunguza umaskini. Tunaye Wema Simon, huyu ni mjasiriamali kutoka Tanzania. Tumesikia taarifa ya Yusuf hapa. Kwa maneno mafupi, ukiakisi mtazamo wa Moses, je, kutokupenda kufanya kazi zenye tija ni jambo la saikolojia? James Mlali.
Ni kweli ni jambo la kisaikolojia kwa sababu linahusisha tabia ya mtu, na tabia ni kitu ambacho ni cha kisaikolojia. Namna ambavyo mtu anafikiria halafu inaenda katika namna anavyoenenda au anavyojenga mwenendo wake. Kwa hiyo kuna saikolojia, kuna namna ambayo ndani yake kile anachokizungumza au kukitenda kina msukumo wa ndani kisaikolojia.
Lakini kuna nafasi ya kumbadilisha leo, Moses.
Nafasi ya kumbadilisha leo ipo, inaweza ikawa kwa hatua ndogo leo, lakini kadri tunavyoendelea hiyo nafasi ya kumbadilisha ipo, ni endelevu. Kuna masuala ya wajibu wa kufanya kazi. Sheria kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania inatutaka kufanya kazi masaa 9 kwa siku, na kama kweli anazalisha kwa masaa 2, angezalisha kwa masaa mengi zaidi, yeye mchango wake kwa maendeleo yake binafsi ungekuwa mkubwa zaidi, na kwa taifa pia ungekuwa mkubwa zaidi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa Watanzania, kundi la vijana kama Moses limekuwa likimulikwa sana, wakionekana kama nguvu kazi, lakini mchango wa kundi la watu wazima katika taifa pia huwezi kubeza.
Na baadhi ya wanaunda kundi hili pia wanakumbwa na tatizo hili la kutumia muda mwingi kufanya shughuli ambazo hazizalishi, ingawa kwa utofauti kiasi hivi na kundi la vijana. Taarifa ya mwandishi wetu hapa kutoka Zanzibar, Rehema Mema, inathibitisha hilo.
Basi hata hiyo ni story.
Mzee Rashid Yusuf Mchenga anafika maskani hii walioipa jina la BOT maeneo ya Michenzani hapa kwa ajili ya kujumuika na marafiki zake. Mzee Rashid, ukifika hapa ni nini unafanya?
Hapa tunakutana tu kama ni maskani ambayo ilikuwa sio ya chama cha siasa, sababu hatuna bendera, hatuna chote. Kukaa tukawa tunazungumza mazungumzo mbalimbali ambayo ya kilimwengu, ya kimaisha, na hata wakati mwingine huwa tunazungumza siasa zinazokuwa zipo zilizovuma kwa siku ile vile vile, na mambo mengineyo. Kama kunatokezea maafa yote tunazungumzia. Kama ilivyokuwa ni maskani, na maskani kwamba haina kitu kimoja hapo cha kuzungumza. Unaweza kukuta mada hii ukazungumza, mara ikaja mada hii, hakuna mada maalum ambazo zinazoandaliwa katika maskani. Maskani ni mtu ana maneno yake anazungumza, mara kakukatiza anazungumza lile, mara linaloonekana lina mvuto ndio linakuwa linaongelewa kwa sana tu.
Mzee Rashid, unapokosa hapa kufika katika hii maskani yenu, kuna kitu ambacho unahisi kinakuwa kinapungua kwako?
Hakuna kitu isipokuwa na wenzangu tu watakuwa wanauliza, mbona huyu mtu hajafika siku mbili tatu anaumwa au vipi, vitu kama hivyo.
Lakini muda unaotumia hapa kama ungeutumia kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo, unafikiri nini kingetokea?
Ingelikuwa natumia shughuli nyingine, na hizi vile ni shughuli za kimaendeleo zaidi, kwa sababu tu kwamba wanasema kazi na dawa, ni lazima upate sehemu wakati mwingine upumzike. Hata shule mnasoma, lakini badala yake kuna michezo, kuna nini, kuna mambo mengi sana. Na hapo tunazungumza masuala ya michezo, mambo mengi sana ya kilimwengu, labda Manchester kafungua, Arsenal na vitu vingi sana. Ni pahala ambapo panapokuwa hapana mazungumzo rasmi.
Asante sana Rehema. Kundi hili ni sehemu ya Watanzania ambao wanatumia asilimia 71 ya muda wao kufanya kazi ambazo haziwaingizii kipato. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Manje kwako mchumi.
Ya tafsiri yake ni kwamba kama 71% ya Watanzania wanatumia muda wao kufanya kazi ambazo haziwazalishii, kwa hiyo matokeo yake ni kwamba pato la taifa au uzalishaji katika taifa unakuwa ni mdogo, kwa sababu nguvu kazi iliyopo haitumiki kikamilifu. Na wengine pia ni kuridhika na hali ya maisha. Unaweza kukuta mwingine ni maskini, kipato chake ni duni, lakini ameridhika na ile hali duni alionayo. Yaani hachukii umasikini, hachukii ile hali duni alionayo.
Kwako James, tumemsikiliza mchumi hapa. Unaona kuna jitihada zote ambazo zinafanyika kwa serikali labda ama mahali popote kwa ajili ya kupunguza hii asilimia 71 ya muda ambao unatumika isivyo kuzalisha?
Jitihada zipo, serikali imekuwa ikifanya jitihada tangu muda mrefu. Nakumbuka hata enzi za Mwalimu Nyerere kulikuwa na misemo mingi, uhuru ni kazi, uhuru na kazi, kilimo ni uhai na kadhalika na kadhalika. Lakini kulikuja juhudi kwa mfano za kuwatoa watu mitaani, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi, kuondoa uzururaji. Kumekuwa na sheria mbalimbali.
Labda nije kwako Wema, wewe ni mjasiriamali, unatumia muda gani kufanya shughuli zako kwa mfano kwa siku?
Kama nilivyosema, mimi ninafanya biashara mbalimbali. Sasa muda mwingi situmii sana kwenye biashara sana, yani mbali.
Kwa maana yake labda masaa 7, 10, 10 na ngapi kwa siku unafanya shughuli zako, unasimamia shughuli zako?
Shughuli zangu binafsi ya.
Ndio hizo za kijasiriamali. Kwa masaa mangapi kwa siku?
Yes. Kama 7, 8.
Na huo muda mwingine kwa siku unafanya nini?
Muda mwingine nakuwa natafuta wateja tena yani.
Kwa bado kwenye shughuli zako pia unafanya. Labda nirejee kwako Joshua. Hivi muda gani umetumika kutengeneza kizazi cha sasa hivi ambacho kinatumia muda mwingi kufanya shughuli ambazo haziingizi kipato, na inawezekana kweli kutumia muda Kama huo pia kupunguza ama kutengeneza kizazi ambacho kinaweza kutumia muda mwingi kufanya kazi.
Ya, inawezekana. Na nasema inawezekana kwa sababu kwanza tujiulize kwa nini asilimia 71 wanafanya kazi zisizo na faida au zisizo na tija.
Haswa.
Kuna swala la maslahi duni linachangia watu wasipende kufanya kazi za tija au wasifanye kazi kwa bidii, lakini vile vile pia ni kukosekana kwa motisha, kwamba hata kama nikifanya kazi masaa 9 kitu gani kitaongezeka kwangu? Mshahara bado ni mdogo, mazingira ya kazi bado ni madogo, ni mabovu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inawezekana kabisa kumbadilisha Mtanzania. Kwa hiyo katika haya mambo yote inategemea sasa kuwepo na sheria ambayo itafanya hii asilimia 71, sheria, kanuni na sera, kuhakikisha kabisa kwamba Watanzania tunapenda kufanya kazi zenye tija.
Oh, asante sana kwa maelezo hayo. Kwa utamaduni uliozoeleka, wanaume wanaonekana ndio nguzo kwenye shughuli nyingi za uzalishaji, wakitumia muda kiasi huko, tofauti na wanawake ambao kwa mujibu wa tafiti za Ofisi ya Taifa ya Takwimu wanatumia muda mwingi kwa kazi za nyumbani, lakini kwa baadhi iko tofauti kidogo.
Anarudi usiku, anasema kwamba naenda kutafuta halafu hamna kitu.
Utasikia taarifa hiyo punde tu, lakini kwa hivi sasa unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo tunahoji asilimia 71 ya muda wa Tanzania kutumika katika mambo yasiyozalisha. Nini chanzo chake?
Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, moja ya athari za kutumia muda mwingi bila kuzalisha ni pamoja na athari za kiuchumi, lakini pia za kijamii, ikiwemo misuguano kwenye familia. Hapa mwandishi wetu Adam Hando kutoka Tabora amekutana na akina mama hawa wanaolalama waume zao kutumia muda mwingi kutofanya shughuli za kuzalisha na kusaidia familia.
Msikilizaji wa Haba na Haba, ni majira ya saa 4 kasorobo asubuhi. Nimefika maeneo ya Filta, kata ya Kitete, hapa manispaa ya Tabora. Pembeni yangu naona akina mama wengi wakiendelea na shughuli za kuponda kokoto. Ana Paul yeye anasema amejikita hapa kutokana na mume wake kushindwa kumsaidia katika kazi.
Kwa sababu ya maisha, watoto wananisumbua, sina msaada mwingine. Nimeona kwamba msaada wangu ni hapa kuweza kugonga mawe. Mume wangu yupo lakini hajishughulishi na kitu chochote.
Kwa nini sasa hajishughulishi?
Sasa mtu ni mkubwa, ana akili, anajua kwamba hapa kuna kula, lakini anaondoka asubuhi, anarudi usiku. Anasema kwamba naenda kutafuta halafu hamna kitu. Anakuta yani sisi tumeshakula kile ambacho nimekitafuta mimi.
Mwajuma Kidende si jina lake halisi, naye anamtupia lawama mume wake akidai kuwa anaondoka asubuhi na mapema, huku yeye akihangaika kwa ajili ya mahitaji ya watoto.
Baba yake akiondoka asubuhi, anarudi jioni, ukimuuliza umetoka umeenda wapi? Anasema nimeenda kutafuta maisha, huko maisha hayapatikani. Anafika nyumbani anakula ugali jioni analala.
Lakini asubuhi anapoondoka anakuambia kitu gani hasa, anakwenda wapi?
Hasemi ameenda wapi. Na hii kazi nimeifanya siku nyingi mpaka kifua kinauma, sina ajira yoyote na ajira ni hii hii.
Ushawahi kumuuliza mume wako na kumwambia kwamba hupendezwi na anachokifanya?
Unamwambia, anakuambia sasa mimi nifanyeje sasa? Sina kazi nyingine, naona tafute tafute, nikikipata nitakaleta, lakini haleti.
Katika kutafuta ukweli wa jambo hili, nimefika moja ya kilabu cha pombe na kutana na Bwana Paul Kalolo, lakini namuuliza kwanza alifika saa ngapi hapa?
Nyumbani nimeondoka saa 12. Sitaki kufika nyumbani, nafika hapa nipate kipombe kidogo ili niweke akili sawa, kubadilishana mawazo watu, ndio nirudi nyumbani kwangu.
Tumemsikiliza Adam Hando na taarifa yake kutoka kule mkoani Tabora, na nirejee hapa studio. Taarifa hii ya akina mama hawa, nikija kwako mwanasaikolojia, ina maana tabia ya kufanya kazi inajengwa kuanzia ngazi ya familia, niseme hivyo, tunakubaliana?
Ni kweli, ni kweli kabisa mtangazaji.
Na kama hivi ilivyo kwa picha hii, unaona nini mbele?
Hapa ninaona kuna tatizo kubwa. Kuna tatizo la hawa wanaume ambao wamechagua kutokuwa wawajibikaji, na huu ni uzembe. Hii ni tabia ambayo haiwezi kukubalika na ni tabia ambayo lazima hawa kina mama kwa mfano wachukue hatua zaidi.
Kama vile kutoa taarifa kwa uongozi na kuwachukulia hatua hawa wanaume ili waweze kuwajibika, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema asiyefanya kazi na asile.
Labda kwako Wema, unapewa sapoti yote, unapewa msaada wote na mtu wako wa karibu na mjasiriamali?
Hapana, hizi ni nguvu zangu mimi mwenyewe, kwa sababu before nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikuja nikapata ile PPF yangu. Baada ya kupata ile PPF nikaamua sasa kuizungusha kwenye biashara.
Joshua, kama unanisikiliza, tukiacha hali hii ikiendelea ya kuwa na muda mwingi wa Tanzania 71% kuutumia kwa mambo mengine ambayo hayaleti tija kwa taifa ama kwao binafsi, tukiacha hali hii ikiendelea, unafikiri tunaelekea wapi? Nini kitatokea?
Ni kwamba nchi yetu itaendelea kuwa masikini, na maana yake hata uzalishaji pia utakuwa hauna tija, hali ambayo itasababisha hata swala la nyongeza ya mishahara pia iwe ni ngumu, kwa sababu kama mtu anafanya kazi bila tija, maana yake serikali haiwezi kuongeza mishahara kwa watu ambao wanafanya kazi bila kuwa na tija.
Okay, sasa labda kwa kumalizia, kwa namna gani unafikiria kwa upande wa kiuchumi tunaweza tukatengeneza kizazi ambacho kitatumia muda wake mwingi kwa ajili ya maendeleo ya taifa?
Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Ni kwamba ili watu waweze kupenda kufanya kazi, kwanza kabisa kama alivyosema mwanasaikolojia, hili swala ni swala la kisaikolojia, kwamba kwa nini watu hawafanyi kazi kwa bidii au kwa nini watu hawafanyi kazi zenye faida. Sababu mojawapo ni swala la uvivu, lakini kuna swala pia la kukata tamaa, lakini vile vile kuna swala la kuridhika na hali duni ya maisha, na wengine pia inasababishwa na kukosekana kwa uzalendo. Lakini ni lazima wafanye kazi japo kwa kuishi tu, na ni lazima wafanye kazi.
Asante, nimekusikiliza. Tumemsikiliza mchumi. Kuna njia kwa upande wako nafikiri inaweza kufanyika kuwa na kizazi ambacho kinatumia muda mwingi sana kufanya kazi?
Kwa kuwa tumesema tatizo hili lina mizizi ya kisaikolojia, inabidi kufanya juhudi sana za kubadilisha fikra za watu. Tafiti zingine zinaonyesha ya kwamba Tanzania hii kila mfanyakazi mmoja anayefanya kazi anategemeza watu 9. Na katika baadhi ya mikoa anayefanya kazi mmoja anategemeza watu 11. Hiyo ni aibu kwa kweli. Inafaa tubadilishe hii hali na tubadilike kifikra, tubadilike katika mienendo, tuwe wafanyakazi ambao tunaweza kubadilisha nchi yetu na rasilimali.
Nani wa kubadilisha hilo sasa?
Kwanza tuanze na viongozi wa kila aina. Kwa hiyo viongozi wote lazima tuhakikishe kwamba tunabadilisha fikra za Watanzania. Kuna madhara ya kutokufanya kazi.
Umezungumza hilo, ungetamani kuona sera ama sheria inalazimisha watu kufanya kazi?
Sawa sawa kabisa.
Ungetamani hiyo?
Sawa sawa kabisa.
Na kwako Joshua mchumi, ungetamani hilo pia?
Hilo pia ningetamani, kwa sababu hilo ni muhimu sana kuwa na sheria na sera ambazo zitakuwa zinafanya kila Mtanzania mwenye uwezo wa kufanya kazi aweze kufanya kazi kwa bidii.
Na mnafikiri kwamba inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Tukubaliana, Wema, inawezekana?
Inawezekana, na pia tukiamua kuthubutu kufanya kitu.
Asante sana kwa mjadala hapa studio. Tunalazimika kupeleka mjadala huu na hoja ya wiki hii kwa Anthony Mavunde. Yeye ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu. Lakini kabla ya kumsikia waziri, hapa kuna igizo fupi kidogo likionyesha matumizi hasi ya muda katika mazingira ya maofisini na namna wengine wanavyotatua tatizo hilo.
Hivi kwanza hapo unafanya nini?
Katika mambo ya kuchat kwenye mitandao tena, si unajua kumekucha.
Unaoga wala wasiwasi?
Kazi zangu nishazipanga katika ratiba, nitazifanya, lakini kwanza nimeona hili bosi, nalo pia liko katika ratiba zangu.
Kwa hiyo kazi zina kazi na kusubiri wewe umalize hayo mambo ambayo hayahusiki wala hayana maana yote katika hii ofisi.
Basi hebu tufanye yamekwisha, maanake naona bosi wa mwanzo kwa kweli tofauti na kwa kwanza. Zamani kwake nikuta hivi ananiachia tu. Lakini safari hii kweli bosi tumepata.
Hivi unajua kwamba hii kampuni inapata hasara kiasi gani kwa uzembe ambao unaufanya wewe na wengine ambao wako kama wewe? Unafahamu hilo?
Ina maana hasara zote zitokee bosi kwa ajili yangu mimi tu.
Sasa sikiliza nikwambie, hiyo Facebook, Twitter, sijui kitu gani, naomba unavifanyia nyumbani kwako. Utakapokuwa umeshamaliza kazi za ofisi hii. Unapofika hapa ni kufanya kazi za ofisi hii, sio kitu kingine. Na kwanza hata muda wa kufika kazini unaofika wewe ni tofauti na wafanyakazi wengine wote. Hivi hujisikii vibaya wewe mama?
Vibaya vipi jamani? Mbona nimefika tu asubuhi saa 2 kabla geti haijafunguliwa mimi tayari niko mlangoni. Useme tu pengine ni hilo jambo lilonikuta nachezea hayo mambo ya WhatsApp, Google, sijui Twitter, Hilo kweli naweza nikalisema kwamba nikosa basi bosi wangu samani.
Sasa sikiliza nikwambie, nakupa onyo. Maelezo hayakuishi, maneno yamekujaa kinywani utazania sijui kitu gani, lakini nakupa onyo. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Kwa sababu wanaotafuta kazi wamejaa.
Nimekuelewa bosi.
Wamejaa kila mahali, ukizunguka kila dakika kuna watu wanatafuta kazi. Sasa wewe endelea na uzembe unaofanya, endelea Facebook, sijui Instagram, sijui nini, endelea navyo.
Alafu utaona.
Basi samahani bosi wangu, nimekuelewa, nitajirekebisha kutokana na hayo.
Na naomba iwe hivyo.
Kweli huu ni uzembe.
Hilo ni igizo fupi ambalo limetengenezwa na timu ya Haba na Haba, ingawa utumiaji wa muda unawagusa wote kwenye shughuli ambazo ni rasmi na ambazo si rasmi. Hoja hapa, kuna hatua ambazo zinafanyika kukabiliana na utumiaji hasi wa muda kwa Watanzania.
Kwa hoja hiyo, Yusuf, yuko hapa Anthony Mavunde, yeye ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu.
Hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo kwa ajili ya shughuli za uzalishaji na shughuli za kiuchumi pamoja na biashara. Lakini hatua ya pili ni kusaidia vijana wao kupata fedha za mikopo na mitaji kufanya shughuli hizo.
Vipi bajeti ikoje kuhusiana na kudili na hili kundi la vijana ambao hawajishughulishi na ajira na kazi yoyote?
Kwanza kabisa katika bajeti yetu sisi pamoja kuwa imetengwa kiasi cha shilingi bilioni 1 kama sehemu ya kusaidia mikopo na mitaji kwa vijana kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana. Kwa tunachokifanya sasa hivi tuna mpango wa kurasimisha ujuzi. Kama kijana anafahamu kutengeneza magari yuko mtaani, tunachokifanya sisi tunamchukua tunampeleka VETA. Lengo ni kwamba akifaulu pale tunampatia cheti na tutakuwa tumemrasimisha rasmi. Kwa hiyo anakuwa tayari anafahamu, lakini alikuwa hajapitia mfumo rasmi, sisi tunamrasimisha sasa. Hiyo nayo itasaidia, na lengo letu ni kwenda kuwahudumia karibuni vijana milioni 4,400,000 kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka huu.
Na je, vipi kuhusu bajeti, inatosha sasa kuweza kuhudumia vijana hao wote?
Bajeti siku zote katika eneo hili la mfuko wa maendeleo ya vijana mahitaji ni makubwa kuliko fedha tulizonazo, lakini tunachokifanya kama serikali tunafanyaje sasa? Tunashirikiana na asasi mbalimbali, lakini vile vile na mashirika mbalimbali kama ILO.
Tunaona kundi hili la watu ambao wanafanya shughuli zisizokuwa rasmi ni asilimia kubwa, asilimia 71. Na je, mheshimiwa, tunaweza tukapunguza ikafikia mpaka asilimia 50?
Upunguzaji wake kwanza kabisa ni lazima sisi kama serikali tuhakikishe kwamba tunaongeza nafasi za ajira. Lakini pili, kuendelea kuwahimiza vijana kujikita katika utaratibu wa kufanya shughuli ambazo zitakuwa zinatija na zenye ujenzi wa uchumi wa nchi yao. Nilisema pale serikali tunakwenda katika uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda tunajielekeza katika viwanda ambavyo vitachukua watu wengi wakati mmoja. Tunaamini kabisa tukifika katika hatua fulani ya kuwa na viwanda vyetu ambavyo vitakuwa vimeanzishwa vyenye kuchukua watu wengi, tutakuwa tumepunguza ile idadi ya watu wengi kutumia muda mrefu kufanya shughuli ambazo hazina tija.
Ni Anthony Mavunde, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu.
Tumshukuru Andrew Chaopa aliyefanikisha mazungumzo hayo na naibu waziri. Lakini sasa hivi tumpe nafasi Sara Mkongwa kutusomea ujumbe wako msikilizaji.
Nianze naye Dismas Komba wa Ifakara, Morogoro, Tanzania. Ni kweli vijana wengi nchini Tanzania hawafanyi kazi kwa kujituma na kazi wanazozifanya haziwaingizii kipato cha kutosha. Juma Michael, mkazi wa Nzega, Tanzania. Kimsingi wa Tanzania tulio wengi tumeshindwa kujituma na kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Nadhani tunahitaji msukumo na hamasa kutoka serikalini. Lucas Hansadi wa Dar es Salaam, kuundwa sheria rafiki na vigezo nafuu hasa katika mikopo, kwani itasaidia sana vijana kujikita katika shughuli zao za binafsi.
Asante sana Sara Mkongwa kwa ujumbe wa msikilizaji. Na hapa studio tunashukuru pia wageni wetu ambao wameweza kufika, James Mlali, mshauri wa maendeleo na mwanasaikolojia kutoka shirika la Health Promotion Tanzania HDT, lakini Joshua Mnonjela tulikuwa naye hapa kupitia njia ya simu. Yeye ni mchumi kutoka shirika la Redesa na mkurugenzi wa mradi wa kupunguza umasikini, lakini pia Wema Simon, mjasiriamali, tulikuwa naye hapa studio.
Tumehitimisha makala ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti na wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Halima Kasim, nilikuwa na mwenzangu Yusuf Mazimu. Kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.